Kwa siku. Hii haina ufanisi mzuri katika kutusaidia kwenye pesa mnazozipeleka kwenye majimbo yetu. Ni vizuri mkaenda specifically kwenye halmashauri moja, mkasikiliza siku nzima, mkaona miradi na kusikiliza matatizo ambayo yako kwenye ile halmashauri. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kumshauri Waziri Mkuu ule utaratibu wake wa kupelekewa kero na kwenda kutatua moja kwa moja kwenye halmashauri, ningeomba aendelee nao. Hawezi tu na matatizo kwenye halmashauri yake, na ukileta kwa mawaziri unaambiwa mchakato unaendelea, tunaunda tume, tume hazitoi majibu. Inakuwa kama tunapeleka pesa halafu kama hatuwezi kuzisimamia bado Watanzania hawatatuelewa. Mheshimiwa Spika, nitaka kuzungumza swala la nimeona mtandaoni toka jana juzi, kuna kaklipu kanazunguka ka Mheshimiwa Mpina, na ninayezungumza ni mimi, usiingie 18. Na kale kaklipu kamechukua ka sehemu ambako inaashiria mimi nilizungumza kwenye mchango wangu, halafu kameunganishwa kakawekwa kwenye hotuba ya Mpina. Mheshimiwa Spika, mimi kweli nililalamika sana kuhusiana na bwawa la Mwalimu Nyerere kulingana na taarifa iliyoletwa na waziri wa nishati, na mimi ni mjumbe wa kamati. Na baada ya yale majibu sikukata tamaa mheshimiwa, nilifuata utaratibu kwenda kwa mwenyekiti, na mwenyekiti na wajumbe tukakubaliana, tukakuomba kibali cha kwenda kukagua mradi. Mimi ni balozi, naweza kusema ule mradi umeenda mara mbili ya ulivyokuwa umeachwa na marehemu Magufuli. Mimi nimeenda kukagua mara nne. Kwa hiyo tusitengenezeane ajali. Na sisi kama kamati kwenye taarifa yetu, Mheshimiwa Spika, mtaisikiliza, mtaiona. Matatizo tuliyoyagundua sio mradi, ni wataalamu walimdanganya waziri. Sasa mimi nikisema mimi naomba nikotiwe mimi, na mtu akitaka kutumia hansadi yangu, Mheshimiwa Spika, nina haki yangu kama mbunge, nisichukuliwe kwenda kutengeneza uzuri wa mtu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwathirika mkubwa sana wa mzee wa Mpina. Nikimwangalia Mpina na hotuba aliyoitoa, Mheshimiwa Spika, mimi basi yangu Mpina ameisizi mpaka leo inaozea kituoni. Ilikutwa na samaki tatu. Hebu angalia, samaki tatu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, hebu subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, hoja iliyoko mezani ndio kanuni zetu zinavyosema. Sasa Mheshimiwa Msukuma, usitupeleke mahali ambapo kila mtu atakuwa analeta hapa hoja za mambo ambayo yametokea kati yake yeye binafsi na mtu mwingine, kwa sababu ninyi wote ni wabunge kama ulivyosema hapa. Lingekuwa hilo jambo limetokea hapa ndani, mimi ningeshughulika nalo kwa sababu kanuni zetu zina utaratibu hapa ndani. Lakini sasa ukisema hivyo, manake naye Mheshimiwa Mpina asimame aanze kukujibu, sio utaratibu wetu. Kwa hiyo jielekeze kwenye hoja iliyoko mezani. Kama kuna tofauti iliyotokea kwenye hiyo klipu ambayo haijatokea hapa ndani, huo ni utaratibu mwingine, kwa sababu kanuni zetu zitakuwa hazitupeleki huko. Twende kwenye hoja iliyoko mezani.
message delivered. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongea
Sasa Mheshimiwa Msukuma, ngoja, taarifa zetu rasmi za bunge lazima zikae vizuri. Futa hayo maneno yako ya message delivered.
nafuta Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kuieleza serikali kwamba mambo haya ni vizuri tukayaangalia vizuri, kwa sababu sisi wabunge tunapokuwa tunalalamika, Mheshimiwa Spika, huwa wanaona wenzetu kule chini kama tunawaonea, lakini unavyowatendea wenzio, ukitendewa na wewe uvumilie msumari uingie. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kushauri Mheshimiwa Spika, kama alivyozungumza mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Mheshimiwa Spika, hili ningeomba kutoa ushauri wangu kwenye serikali kwamba ukiangalia leo bei ya mafuta tunanunua mpaka 3,000 huko kijijini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali ichukue swala hili kama swala la dharura. Tuone namna hata kama ni kupitisha bajeti ya dharura. Mheshimiwa Spika, serikali yetu kwa sasa inakopesheka. Tumefanya hivyo mara nyingi. Ilishuka bei ya korosho, serikali tukakaa hapa tukaipitishia hela tukaenda kurescue swala la korosho. Sasa kuna mfumuko wa bei ya mafuta Mheshimiwa Spika. Najua kuna pesa ambazo tuliweka kwa ajili ya miradi ya maji, tuliweka kwa ajili ya miradi ya ya barabara. Tunaweza tukaona namna kama ni kiasi gani kimebaki tukaziondoa, hata tukaenda kukopa ili tufidie. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3,200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndiona kama swala la dharura, Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yoyote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuzungumza swala la TARURA. Mheshimiwa Spika, TARURA ndo kila mbunge anaitegemea hapa. Ukienda ofisi ya TARURA hapa makao makuu utapishana na wabunge 10 20 kwa siku. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na shida sana kwenye TARURA. Ukisikiliza waziri alienda pale wakasema wanaunda tume, hamna mwelekeo. Leo Mheshimiwa Spika, sisi tunakuwa wabunge wengine wawili kwenye halmashauri moja. Wameondoa meneja wa kila halmashauri, wameweka meneja wa wilaya. Lakini unamuondoa yule uliyemshusha unambakisha pale pale na cheo ni kimoja. Na wote walikuwa ni mameneja. Kazi haziendi wilayani huko mheshimiwa. Na ukiangalia TARURA hii, TARURA ndio tegemeo letu kila mtu hapa ndani. Tunatoa pesa nyingi na leo rais kaongeza zaidi ya bilioni 900. Lakini pesa walikuwa nazo hata kipindi mwaka wa kwanza wamebaki na bilioni 72, mwaka wa pili bilioni 100, mwaka wa tatu bilioni 130. Hizi ni ripoti za CAG Mheshimiwa Spika. Kwa nini sasa tusione namna ya kuiboresha TARURA ikakaa vizuri ili hizi pesa zisibaki kama bakaa, zitumike? Kwa sababu ukihoji humu kila mtu ana mabarabara mabovu Mheshimiwa Spika, lakini pesa zinabaki na bado tumeendelea kuwaongeza. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wa mwisho, ninaomba sana Mheshimiwa Shabibu alizungumza juzi hapa swala la mafuta kuagiza kwenye bulk procurement. Hili swala Mheshimiwa Spika, hata kama tungeongeza hela bado mafuta hayawezi kushuka. Biashara huria ndo mwarobaini wa hili swala. Aruhusiwe kila mtu akaleta mafuta. Kazi yetu serikali tukusanye kodi, kazi yetu serikali tuwe na ipime TBS mafuta ni mazuri. Mafuta yako mengi sana mheshimiwa huko ya njia za panya ya nini, tungeshusha bei za mafuta. Sisi hatuna sababu ya kwanza kusimamia mafuta ya Waarabu kule. Sisi tunachotaka ni mafuta yashuke bei. Tukiruhusu kila mtu alete mafuta, watu wataungana na mitaji, wataleta mafuta ya wanavyojua wenyewe. Sisi tutakusanya kodi na tutasimamia swala la viwango, mafuta yatashuka bei. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa Mheshimiwa Spika, kwanza nianze na pongezi kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Tumeona utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo hivi punde tumetoka kuikagua katika maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu. Lakini kipekee kupitia hotuba yangu ningependa pia nitoe mchango katika eneo la ukusanyaji wa mapato, nikitoa pongezi kubwa sana kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa namna ambavyo wameendelea na zoezi zuri kabisa la kukusanya mapato bila kutumia mitutu ya bunduki, bila kufunga biashara za watu, na hii inaonyesha wazi dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba yeye ana mentality ya kibiashara na anaamini kwamba kupitia biashara ndipo tunaweza kupata kodi. Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa kuchangia katika eneo la mfumuko wa bei, lakini nikigusia eneo zima la mafuta. Kama ambavyo mzungumzaji wa mwisho ametoka kusema, ni kweli mafuta yanapopanda bei, maana yake kila kitu kitakwenda kupanda bei, kwa sababu gharama za usafiri, usafirishaji, mitambo na kadhalika kwenye maeneo yote ya uzalishaji inategemea nishati ya mafuta. Sasa ni nini mwarobaini wa hili jambo? Kwa sasa, kwa hali tuliyokuwa nayo ambayo imetokana na vita baina ya Ukraine na Russia, namna pekee ambayo inaweza kutusaidia ni serikali kuweka ruzuku katika eneo zima hili la uagizaji wa mafuta ili angalau sasa kuweza kustabilize bei. Lakini Kuhusu mfumo wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, eneo hili ningeomba sana Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako uwasiliane ikiwezekana na Wizara ya Nishati, angalau tupate semina ya uelewa wa pamoja. Hatuwezi tukakwepa mfumo wa bulk procurement system ambao ndio unaotufanya leo tungeruhusu kila mmoja aagize mafuta kwa wakati wake, tusingeweza kuwa na control hii ambayo leo tunayo. Na mfumo huu umeanzishwa mwaka 2011 kupitia bunge lako tukufu likiwa ni sehemu ya mwanzo wa mfumo huu. Mfumo huu umetusaidia sana kudhibiti baadhi ya mambo. Maana yake nini? Kwenye mfumo huu wa uagizaji wa pamoja, wafanyabiashara wa mafuta wanakutana na viwanda ambavyo vinasambaza mafuta kwa maana refineries. Tunaangalia bei shindani, na kwenye mafuta vitu vitatu ni muhimu sana kuzingatia. Kwanza, reliability, availability na affordability. Hivi ndio vitu vitatu vya msingi vya kuangalia wakati wa kuagiza mafuta. Tunapokwenda kupata sasa tonnage ya watu wote, na tunapeleka oda zetu kwa yule ambaye ameshinda tenda na anatasafirisha mzigo wote kwa wakati mmoja. Anaposafirisha mzigo kwa wakati mmoja, maanake hata shipping cost zinakuwa zimeshuka. Zamani wakati kila mmoja alikuwa anaagiza kutoka kwenye kila kichochoro chake, maana yake hata demurrage pale bandarini ilikuwa inaongezeka, kwa sababu unasubiri mafuta yako katika meli 10 tofauti tofauti. Lakini leo tunaagiza mzigo katika meli moja kubwa inaleta kama ni metric tani 600,000 zinatoa kwa pamoja. Hata demurrage imeshuka kutoka dola 30 hadi 45 kwa siku, sasa hivi ni dola 1 mpaka 3 kwa siku. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana. Na umuhimu wa mfumo huu ili tuelewe, na ndio maana nasema lazima tupate semina ya kuelewa hili jambo vizuri. Leo nchi zote zinazotuzunguka hapa zimejiunga katika mfumo wa bulk procurement system. Uganda wamo, Burundi wamo, Rwanda wamo, Malawi wamo, Zambia wamo na DR Congo wameingia. Na hata nchi ya Mauritius imekuja kujifunza namna bora ya kuingia katika mfumo huu wa manunuzi ya pamoja. Sasa mimi ninachotaka kusema, makampuni yanayozalisha mafuta duniani yanafahamika. Kwa hapa kwetu mara nyingi sana tuna kama Trafigura au Dax Energy, lakini ya kizawa tuna GBP ambao mwenyeji mmiliki ni mwenyeji kutoka Kigoma, anashusha katika bandari ya Tanga. Kuna Has Energy mwenyeji wa Mara anashusha katika wakati mwingine katika bandari ya Dar es Salaam, wanapata hizi tenda. Kwa hiyo hakuna shida ya kuwa na wasiwasi kwamba eti kuna meli sijui zimepaki bandarini huko kwenye bahari zina mafuta. Huko ndiko tulikotoka wakati ule tulivyokuwa tunaletewa mafuta machafu, mafuta ambayo yalikuwa hata ukiweka kwenye magari kila siku magari yanakufa pampu barabarani. Tumetoka huko. Hakuna businessman mzuri smart akaweka meli kwenye bahari. Biashara yote inafanyika kwenye mtandao, na hii ni kama zilivyo kwenye Bureau de Change. Bei ya mafuta kila siku ukiingia kwenye mtandao unaiona. Na sisi source yetu ni Arab Gulf, ndio tunakochukulia mafuta zaidi. Ukiangalia kwenye mtandao pale unaona bei ya mafuta kila siku kama ilivyo kwenye stock exchange. Hakuna namna kwamba eti utakuta meli imekaa kwenye deep sea huko ambayo sio ya wizi au sio ya maharamia uikute ilete kwenye nchi ambayo ni ya kistaarabu kama Tanzania. Mimi ninachoshauri, serikali iwe na mpango mkakati madhubuti wa kuongeza storage facility katika TIPER. Sasa hivi TIPER tunapokea mafuta, lakini bado kwa hali hii ambayo tunatokana nayo ni lazima tuongeze storage capacity ili tuweze kuwa na ujazo wa kuwa na mafuta hata ya miezi 3 mpaka 4. Lakini katika mfumo mzima wa kodi, mfumo huu ndio unaotusaidia zaidi. Kwa sababu gani? Tayari pale ambapo makampuni haya ya mafuta yanapotoa oda zao, tayari TRA anajua kabisa kwamba kampuni X itaingiza metric tani kiasi fulani na kodi yetu itakusanya kiasi fulani. Hata kama yatakuja yatapita kwenye mita, lakini tayari mchakato wa awali wa kujua kwamba serikali inapata kodi kiasi gani unajulikana. Na waheshimiwa wabunge, niwaambie, mafuta ndiyo bidhaa pekee ambayo inalipiwa kodi zote kabla hata hajaanza kutumika.
Inapoanza kuwa discharged kutoka kwenye meli kwenda kwenye matenki yale ya kuhifadhia, tayari pale kodi zote za serikali zinakuwa zimelipwa. Kwa hiyo huu mfumo umetusaidia sana kama taifa, na ningeomba sana wala tusiuguse. Kama kuna maboresho yanaweza yakafanyika, lakini kwa tunavyokwenda mpaka sasa uko vizuri sana. Mheshimiwa Spika, lingine ambalo ningetaka kuchangia ni MSD. MSD, bohari ya madawa haifanyi kazi vile inavyopaswa. Tuna shida kubwa sana katika bohari ya madawa, kwa maana kwamba halmashauri nyingi tumeweka fedha pale ili tuletewe vifaa tiba na vitendanishi, lakini hivi tunavyozungumza ni zaidi ya miezi 6 hakuna vifaa ambavyo vinapatikana katika hospitali zetu. Sasa serikali, jukumu la bunge ni kusimamia na kuishauri serikali. Tunaomba bunge lako tukufu lielekeze serikali, kama MSD kazi imewashinda, basi atafutwe mtu ambaye anaweza kuenda kusimamia ile kazi vizuri pale. Na huko nyuma tumeona walikuwa na mpango mzuri sana. Walikuwa na mpango mzuri kiasi kwamba waliwahi kupata tenda ya kusafirisha madawa, kusambaza madawa katika nchi zote za SADC. Lakini nadhani kwa haya yaliyotokea hapa nyuma na kushindwa kufanya kazi zao kwa ufanisi, hata ile kazi ambayo ingeweza kuingiza taifa kipato sasa imekwenda kwenye eneo lingine. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo nakushukuru sana, asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri sana aliyoitoa jana, hasa kwa matumizi yake ya picha na video ambayo yalionyesha wazi kwamba kazi kubwa inaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, bahati mbaya Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alisahau au aliamua kuacha kwa makusudi tu moja ya mafanikio muhimu sana alipokuwa anazungumzia eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Ukweli wenyewe kwamba kwa hakika mwaka huu tena Yanga itachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hili sasa nchi yetu inaadhimisha miaka 100 ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama angekuwa hai mwezi huu angefikisha miaka 100. Ni fursa nzuri kwa nchi yetu kuendelea kutafakari mchango wa Mwalimu, lakini pia ni fursa nzuri kuendelea kutafakari historia ya nchi yetu, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 58 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Na siku ya Jumatatu tarehe 29 Julai mwaka 1985 Mwalimu alitoa hotuba yake ya mwisho katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa rais. Katika hotuba ile alitumia nafasi ile kuipitisha nchi katika mafanikio yaliyopatikana katika uongozi wake, lakini pia katika changamoto ambazo zilijitokeza. Moja ya jambo zuri sana katika hotuba ile ni ukweli kwamba Mwalimu alikuwa muwazi na mkweli kwa makosa ambayo aliyafanya katika uongozi wake. Alitaja mengi, lakini muhimu yanajitokeza wazi. Moja, alikiri na alitumia neno la Kiingereza, alisema it was a major error kufuta mamlaka za serikali za mitaa. Kosa la pili ambalo aliliita the other most serious mistake ilikuwa ni kufuta vyama vya ushirika. Kosa la kwanza, Mheshimiwa Spika, tulilisahisha yeye mwenyewe akiwemo mwaka 1982 kwa bunge hili kutunga sheria ya kurejesha mamlaka ya serikali za mitaa na tukaingiza kwenye katiba ibara 145, 146. Lakini tumefanya marekebisho makubwa tangu wakati huo, hasa mwaka 1996-98 pale ambapo tuliamua kuanza kutekeleza policy ya D by D, decentralization by devolution, maarufu kama ugatuaji, sera ya ugatuaji wa madaraka mikoani. Sera hii ina mambo makubwa mawili. Kwanza ni kuhamisha majukumu ya kusimamia matumizi ya fedha za maendeleo na watumishi kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa. Lakini la pili, tuliona kabisa kwamba huduma za jamii ili ziweze kuwa endelevu, zingekuwa tu endelevu kama wananchi wangeshiriki kikamilifu katika kubuni, kwa maana ya kuibua miradi, kushiriki kwenye utekelezaji wake na kuisimamia pale ambapo imeshakamilika. Tuna mambo matatu ya kusahisha katika eneo hili la local government. Kwanza ni kuhusu mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Ukisoma ile document, mahusiano yanayotarajiwa kati ya serikali kuu na serikali za mitaa ni mahusiano ya kiushauri na kiuwezeshaji, kwamba serikali kuu itaishauri na kuiwezesha local government. Lakini tathmini zimetoka za wataalamu, tena ripoti imetoka juzi tu ya wataalamu wetu hapa nchini, wanatueleza na uhalisia wa bunge wanafahamu uhusiano uliopo kati ya local government zetu na serikali kuu, hasa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, ni wa kimaelekezo, kwamba kazi kubwa ya serikali kuu ni kuelekeza mamlaka zile na mamlaka kutekeleza. Kwa sio ushauri. Kwa ile dhana ya kwanza ya kuipa mamlaka serikali za mitaa inapotea. Eneo la pili ambalo ni muhimu ni kiwango kidogo cha ushirikishwaji wa wananchi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tulisema wananchi washiriki kwenye kuibua na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa sasa kwa kweli ukifuatilia kwa karibu, na takwimu zinaonyesha hivyo, wananchi wengi wamekuwa wapokeaji na washangiliaji wa mafanikio ya miradi ya maendeleo. Ushiriki unazidi kupungua. Eneo la tatu ni lile ambalo pia kwenye hotuba ya mwalimu amelizungumza. Wakati wake aliona kwamba changamoto na sifa zote zilikuwa zinaelekezwa kwake, kwamba changamoto zote kwake, na zikitokea sifa za mafanikio zinaelekezwa kwake. Jambo hili halikumpendeza na akalikemea, na naomba ninukuu maneno yake aliyosema. Alisema kwa Kiingereza, "Our president is important, but he is not Tanzania. The vice president and the president of Zanzibar are important, but they are not Tanzania. We, all of our people organized together, are Tanzania." Kwa hivyo nasisitiza ni muhimu, Mheshimiwa Spika, kwa wananchi kushiriki kamilifu katika ujenzi wa miradi ya maendeleo na mafanikio yanayopatikana. Lakini pia pale ambapo mafanikio yanapatikana, ni muhimu sana wananchi waonekane kwamba ni sehemu ya mafanikio. Ni muhimu sana halmashauri zetu zionekane kwamba ni sehemu ya mafanikio. Haiwezekani mradi wa maendeleo utekelezwe Kakonko halafu sifa zote ziende serikali kuu, sifa zote ziende kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, sifa zote ziende kwa waziri mkuu, sifa zote ziende kwa Mheshimiwa Rais. Sio sahihi. Lazima utukufu wa mafanikio pia ugawanywe, ili ile sense of ownership iwepo miongoni mwa wananchi, kwa sababu wanapoona kwamba mradi tumetekeleza, tumesifiwa sisi, mafanikio ni ya kwetu, ile sense of ownership inakuwepo. Na vile vile changamoto zikitokea, haiwezekani changamoto zote zimetokea tumwelekeze mtu mmoja, watu wawili. Lazima tuwe na sense of ownership ya changamoto na mafanikio. Eneo la tatu la kurekebisha ni lile ambalo limejitokeza. Tumesema tunatekeleza sera ya ugatuaji, lakini ukweli ni kwamba hii inaitwa devolution. Lakini wataalamu wa local government sasa wanasema kinachoendelea sio devolution isipokuwa deconcentration, kwa maana umemega tu madaraka kidogo akashuka kule chini. Na mimi naita ile ni ugutuaji, sio ugatuaji, ni ugutuaji. Turudi kwenye sera yetu ya msingi ya ugatuaji. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo nataka kuchangia, kwa sababu kengele imegonga ya kwanza, ni eneo hili ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelieleza kwenye hotuba yake ukurasa wa 78 mpaka 83. Ni hoja kuhusu upandaji wa bei za bidhaa na hatua ambazo serikali inazichukua, na mimi naunga mkono zile hatua ambazo amezieleza pale, ikiwemo kudhibiti wafanyabiashara wasipandishe bei holela. Lakini pia ameeleza vizuri sababu ambazo zimesababisha mfumuko wa bei na bei ya mafuta kupanda. Maelezo ni mazuri, lakini maelezo peke yake hayatoshi. Muhimu sana kwa serikali ni kwamba serikali inachukua hatua gani kuwapunguzia wananchi makali ya maisha kutokana na kupanda kwa bei. Hili ni jambo la msingi. Na bei sote tunajua zimepanda katika hali ambayo sio ya kawaida. Chukua mfano Aprili mwaka 2020. Kati ya Aprili 20 na 21 bei ya mafuta ilipanda kwa wastani wa shilingi 36. Lakini Aprili 21 na 22 hii ya juzi imepanda kwa shilingi 738. Sio kiwango cha kawaida cha upandaji wa bei ya mafuta, na tunatambua sote, sio kwa sababu yetu, sio kwa sababu ya serikali. Lakini hoja ya msingi kwa serikali ni kwamba inachukua hatua gani kupunguzia wananchi makali. Waingereza wanasema wanasema desperate times call for desperate measures. Maoni yangu ni kwamba tupo katika kipindi ambacho sio cha kawaida, na serikali lazima ichukue hatua ambazo sio za kawaida.
Na ushauri wangu hapo ni kwamba waziri wa fedha na mipango na kamati yetu ya bajeti haraka iwezekanavyo wakae waangalie katika bajeti yetu ni wapi tunaweza kuchukua hatua za kusaidia. Na mapendekezo yangu ni kwamba katika zile levy shilingi 792 ambazo zinakusanya moja kwa moja kama levy kwenye mafuta, kamati ya bajeti inaweza kashauri tukachukua shilingi 300 mpaka shilingi 400 tukaondoa kwa muda mfupi, kwa miezi mitatu minne, tukitarajia kwamba mwezi Julai mpaka Agosti, kwa jinsi wataalamu wanavyosema, hali itarudi katika hali ya kawaida. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumempunguzia mwananchi maisha, ukali wa maisha. Hizo fedha ambazo zinapungua kwenye miradi ya maendeleo, sasa hivi serikali yetu bahati nzuri inakopesheka, ikope ili miradi ya maendeleo isisimame. Hayo ndio mapendekezo yangu. Narudia tena, desperate times call for desperate measures. Hatupo katika hali ya kawaida. Lazima bunge lako Mheshimiwa Spika lichukue hatua ambazo sio za kawaida. Inapofika wakati wananchi wanaumia, msemaji wao mkubwa katika nchi ni bunge. Bunge hili haliwezi kukaa kimya, haliwezi kuridhika tu na maelezo ya serikali kwamba maelezo ya serikali bei zimepanda kwa sababu 1, 2, 3. Haitoshi. Muhimu sana tunachukua hatua gani kupunguza makali ya maisha kwa wananchi. Hili ndio jambo la msingi. Hili ndio jambo la msingi, na serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyoonyesha upendo mkubwa kwa wananchi wake, naamini tukimshauri atachukua hatua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah ajiandae.
Yeah, asante Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kuchangia wizara hii ya Waziri Mkuu. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kuwa spika wetu. Mheshimiwa Spika, Kitila Mkumbo amejaribu kuliongea vizuri sana swala hili la kupanda vitu na Mheshimiwa Gambo, lakini Mheshimiwa Spika, mimi bado nalawama. Mheshimiwa Spika, sisi Waislamu tumeambiwa tukatafute elimu mpaka China, ila tusije tukachukua dini ya Wachina. Lakini na Biblia imesema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Mwenyezi Mungu hakusema wataangamia kwa kutojua kusoma na kuandika. Hapana. Mheshimiwa Spika, nikimaanisha kwamba ukachukua elimu China, walichomaanisha tukachukue mawazo ya Wachina, sio maandishi ya Wachina. Ila kama una wasiwasi utasahau, unaweza ukajifunza Kichina kidogo ukaandika ili uje ukumbuke huku. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu, wasomi wetu wa Tanzania 90% wanajua kusoma na kuandika, sio maarifa. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati ya viwanda na biashara. Hapa tunapolia mabati, serikali inakataa mabati kuanzia geji 33 mpaka geji 40. Kwa nini? Na je, imepiga marufuku nyumba za nyasi? Imepiga marufuku nyumba za tembe? Sasa wewe una shida nyumbani kwako, huna hela ya kuweza kula ugali mweupe, si unasaga dona, si ndio maana yake? Sasa wakati huu wa shida unakataa wewe watu wasiwezekee mabati ya geji 40, wakati wewe hujatukataza sisi kutumia nyasi. Mheshimiwa Spika, na hii elimu ya kwenu ndio ilitutoa sisi kwenye nyasi katupeleka kwenye bati. Nyewe mlikuja mkatuambia kwamba nyumba za nyasi ni mbaya, anzeni kutumia mabati. Leo mabati yamepanda, mnatuwekea sheria tena tusitumie geji 40.